Vitendo vinavyoashiria kwa maana ya mambo ya kishetani kupitia kazi za Diamond Platnumz vimeendelea kuwa tishio pia kwa mashabiki zake. Unaitazama Hot Chamber sasa hivi kutokea viunga vipi, twende sawa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Mbele itusamba kwa baada ya SMBA. Moja kati ya jambo na story ambayo sasa hivi imemake headline na kushika hatamu ni vitendo hivi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akionekana navyo mara kadhaa kupitia kazi zake ambazo anazifanya. Juzi wakati Diamond Platnumz akifanya show yake moja kati ya festival ambayo inaendelea kufanyika pia sasa hivi, na ukizingatia pia Wasafi Festival imeendelea kuzunguka mikoa kwa mikoa. So Diamond Platnumz alionekana akiwa amepandia kreni moja hivi, hiyo ambayo ilikuwa na mchoro wa kitu kama skeleton hivi, lakini hii ni nembo ambayo pia imekuwa ikionekana kutajwa kwamba watu wa dini aina ya Freemason wamekuwa wakiitumia sana. So ilikuwa imechorwa pia kwenye hiyo crane ambayo Diamond Platnumz alikuwa akining'inia akifanya bonge moja la show bana bana, watu wakasema oi, Simba imekuwaje? Lakini Diamond Platnumz hajaishia hapo tu. Hiki ni kitendo kingine kikubwa ama ni moja kati ya seti kali ambayo inapatikana kwenye ngoma mpya ambayo imetoka. Humo ndani yuko Diamond Platnumz pamoja na mtaalam Baba Levo, kwa maana ya Baba Levo akamshirikisha Diamond Platnumz. Lakini kwenye sini hizi ukitazama kwenye verses za Diamond Platnumz na seti zake sini na nini zilivyotengenezwa humo ndani za Diamond Platnumz zimekuwa ni tishio kidogo, baada ya kuonekana zimetengenezewa vitu vingi vyenye kuashiria mambo ya kishirikina. Watu wanaita hivyo bana. Mashabiki wengi wameshangazwa sana na hili, wengine wakisema sasa Platnumz ameamua kutoa siri moja baada ya nyingine kupitia kazi hii mpya ambayo imetoka ya Baba Levo ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Watanzania walio wengi wameshindwa kulinyamazia hili na kulikalia kimya, wengine wakisema Diamond Platnumz bana amekuwa mtu wa kututisha sana. Unakumbuka miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na story moja nzito sana ambapo wengi walisema kila unapoenda kwenye ofisi ya Diamond Platnumz yupo na fuvu moja hivi ambalo ni fuvu la kichwa, lakini ni la kama dhahabu na kidhani kitu kama hicho, ni kama la dhahabu hivi. So wengi wamekuwa wakisema hilo fuvu pia limekuwa likiwatisha watu wengi wanapokwenda ofisini kwake. Kwenye vidole vyake pia mzee baba amekuwa akivalia vito vingi ambavyo vinaashiria pia mambo haya haya ya Kifrimasoni. Baba Levo bana amependezwa na kazi kubwa aliyoifanya Diamond Platnumz kwenye ngoma yake mpya hii iliyotoka. Hii ngoma bana inaitwa Amen. I think kama umeitazama hiyo video unaelewa what is going on humo ndani, kwa sababu mzee baba Simba kama Simba Dangote katutisha kweli kweli bana. Amekuwa anafanya hivyo vitu, lakini moja pia kati ya kiashiria kikubwa ambacho kiliwatisha watu ni pale ambapo Diamond Platnumz kwenye moja kati ya show yake aloifanya pande fulani hivi alileta ubunifu mwingine wa kutisha baada ya kuamua kuingia stejini akiwa amebebwa kupitia jeneza na kuingia kwenye stage kwa ajili ya kuperform. Sijui kama unanielewa wewe, yani ni style fulani tu jamaa amekuwa anazibuni, ila wengi wanasema zina ushetani mwingi sana ndani yake. Kwenye hiyo situation ya Diamond Platnumz kuingia kwenye stage akiwa ana perform akiwa ndani ya stage ambapo alitokea kwenye jeneza, pembeni yake pia alikuwa na aina ya vitu ambavyo vinaashiria mtu kama fuvu na vitu vingine vingine vingi tu vya kishehetwani shehetwani. Watu wanasema hivyo bana, sisi tunawakilisha kile ambacho, si ndio? So Platnumz mwenyewe hajalitolea bado ufafanuzi jambo hili, na ukizingatia hakuwahi kulitolea ufafanuzi kwa sababu hata ukimuuliza atasema hiyo ni creation, huo ni ubunifu na hiyo ni creativity. Unanielewa kweli? Umepreserve hii hapa bana. Huyo ndio Diamond Platnumz, ameendelea kufanyia hivyo mara nyingi kupitia kazi mpya iliyotoka ya Baba Levo. Mle ndani kuna viashiria vingi sana, naona kuna kama mapembe hivi ya ng'ombe na vitu vingine vingi, alafu kuna mtu kama kalala pale kwenye kitanda kwa maana ya kafara. Sema anachotamani kufahamu pia kupitia hii kazi ni wazo lilikuwa la nani kwenye hii video? Je, alikuwa ni director ama alikuwa ni Diamond Platnumz? Ama ni Diamond Platnumz alitoa hilo wazo then director akatekeleza, kwa maana ya kwamba maybe Diamond Platnumz alimwambia anahitaji kupata kitu cha aina fulani, bandugu, unaweza ukanicreatea. So Mr Director bana akasimamia mawazo ya bwana director na akaamua kufanya naye kazi, si ndio? So sio kosa la Simba la Masimba Dangote bana. Mimi sasa inayotimia hapa naitwa Samba na hiyo naitazama inaitwa Hot Chamber. Baadaye nikirudi ta enjoy, you see you next time as usual. SMBA na hili Hot Chamber.